Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili limekuwa ni juma ambalo Chama cha Mapinduzi CCM kimetawala zaidi katika vyombo vya habari. Safari ilianza Jumatatu ambako halmashauri kuu ya chama hicho NEC iliketi Ikulu Dar es Salaam na kupokea ripoti kadhaa, ambapo hapo aliyekuwa katibu mkuu Abdurrahman Kinana akang'atuka katika wadhifa huo. Siku moja baadaye CC, yaani kamati kuu ya chama, ikaketi na mara baada ya hapo halmashauri kuu pia ikaja na kupatikana kwa katibu mkuu mpya. Huyu ni Dr. Bashiru Ally, msomi ambaye anatajwa kwa kiwango tajika. Sasa ameshakabidhiwa mikoba ukiongoza Chama cha Mapinduzi CCM. Leo katika Mizani ya Wiki tutajikita kuangazia msomi huyu ataumudu kukiendesha chama hiki kulingana na misimamo ambayo alikuwa nayo, lakini dhana ya watu wengi ambayo wanayo wakiamini kwamba wasomi ni watu wa kuandika zaidi kuliko kutenda katika mambo ya majukwaa ya kisiasa. Naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika Profesa Ibrahim Lipumba. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF Taifa, lakini pia ni mmoja wa wasomi ambaye amebobea na yeye pia akaloya kwenye masuala ya kisiasa. Karibu sana Profesa.
Asante, nashukuru sana.
Kwema.
Asante. Salama, alhamdulillah.
Naam, lakini pia tunaye Salim Hamadi, yeye ni mchambuzi lakini pia ni mhadhiri ambaye ameishi wakati tangu akiwa anasoma na Dr. Bashiru Ally. Kwa hiyo atatusaidia kutupa pia namna ambavyo mtu huyu ambaye anatajwa ni mtu wa misimamo na mjamaa, namna ambavyo anaweza kumudu ama kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo zaidi.
Salama tu.
Tuanze kwako Profesa.
Naam.
Watu wengi huwa wanaona kuna ugumu kwa mtu msomi kuja moja kwa moja kulowea kwenye siasa. Kwako wewe ilikuwa ni rahisi ama ngumu kwa kiwango gani kuingia sasa katika siasa na mpaka kufikia katika kiwango hiki ambacho unacho?
Kwa kweli wasomi hasa kama katika ngazi ya vyuo vikuu wanakuwa ni watafiti, ni watu ambao wanaweza kuwa wanafanya kazi na timu ndogo ama anafanya kazi mwenyewe, yuko maktaba ama yuko kwenye kompyuta kwa siku hizi, anaweza kuwa anashirikiana na wasomi wenzake. Timu za kufanya utafiti zinakuwa ni ndogo, lakini pia anakuwa ni mwalimu. Kwa hiyo katika kujieleza wasomi wanaweza kuwa wazuri katika kujieleza, lakini mwalimu wa chuo kikuu, jambo moja ambalo haujifunzi, unaweza kuwa unafundisha utawala, lakini wewe mwenyewe katika shughuli zako hauna shughuli za utawala. Na kama una shughuli za utawala, unaweza kuwa una shughuli za utawala ndogo kidogo, kama una mradi wa utafiti, una watu wanaweza kuwa wasaidizi watano ama wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 20, lakini haiwi kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unakuwa katika shughuli zako, sio kwamba umejifunzia maswala ya usimamizi, maswala ya utawala. Lakini pia msomi kwa sababu ya ile elimu yake anajua taratibu hizi zinapaswa kwendaje. Sasa ikiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kushirikiana na watu, kuwashirikisha watu, anaweza kwa muda mfupi akamudu maswala ya kiutawala. Inategemea na hulka ya mtu mwenyewe. Ikiwa sio mtu wa majivuno, kama vile ndugu zangu wa Bukoba wanasema mshomile. Basi kama sio mtu ambaye anajikweza na bwana anamfahamu vizuri zaidi Bashir kuliko mimi, mimi ninavyomfahamu, ukikutana naye katika maeneo yoyote unakutana naye, ni mtu mwepesi kuzungumza naye, ni mtu ambaye hana kujikweza, ni msikivu kwa muda mfupi uliokutana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuwa mwepesi sana wa kujifunza matatizo katika taasisi na kuweza kujifunza namna ya kuiendesha.
Salim, wewe umekuwa karibu na huyu mtu tangu wakati mnasoma, ulishawahi mpaka kuwa kampeni meneja wake wakati akigombea urais pale Daruso.
Bashiru Ally ni mtu wa namna gani na anaweza kuendana na mazingira ya CCM ya sasa hivi ambayo inatajwa kuwa ni CCM mpya?
Asante. Ni swala gumu kidogo kwa sababu tabia za binadamu ni kubadilika, lakini Bashiru ambaye ninamkumbuka mimi ni Bashiru ambaye kama alivyosema profesa ni msikivu. Ni Bashiru ambaye anapenda kutoka juu na kuja chini kuwasikiliza watu na kuweza kujua nini wanakihitajia, nini matarajio yao, na yeye aweze kufanya kitu gani. Wakati nikiwa naye anagombea nafasi ya urais wa Daruso, hakubahatika kupata hiyo nafasi, lakini niliweza kumuona jinsi gani ambavyo aliweza kushuka kule juu na kuja huku chini kuwaunganisha watu na kuweza kusikiza matakwa yao, mahitaji yao na kujaribu pia. Lakini pia nimefanya naye kazi kwenye taasisi kama DUPSA, ambako pia nilikuwa namuona jinsi gani ambavyo amekuwa ni kiunganishi kikubwa, lakini hata katika level ya kitivo, level ya faculty, nimefanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo ninamjua kwamba ni mtu ambaye hana maisha ya kusema kwamba yeye ni mtu wa juu na kuangalia watu wa chini kwa jicho la dharau na vitu vingine. Na hicho kimefanya yeye sasa kuweza kuishi vizuri na watu, kuweza kuonekana ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anajua matatizo ya watu na anajua matarajio na matakwa ya watu. Kwa hivyo katika misingi hiyo ninaamini kabisa kwamba nafasi alionayo sasa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu wanasema ni nafasi kubwa sana kwake. Mimi sioni kama ni nafasi kubwa sana, kwa sababu unapozungumzia katibu mkuu ni mtendaji wa kila siku ndani ya chama.
Naam.
Chama hakizaliwi kikabakia kama kilivyo. Chama kinabadilika. Chama cha Mapinduzi kimeamua kubadilika na kimefanya mabadiliko makubwa sana, na nadhani kwamba ni mabadiliko ambayo anaweza kwenda nayo, kwa sababu yeye ni muumini wa falsafa ya ujamaa tangu hapo zamani. Ni mtu ambaye amejaa busara, lakini mtu ambaye amejaa uadilifu. Ile ahadi za TANU na CCM yeye amekuwa akiishi nazo. Ni mtu ambaye maisha yake amekuwa akiamini katika Azimio la Arusha. Sasa ninaamini kabisa kwamba mwelekeo mpya wa CCM ambao upo sasa hivi unaendana kabisa na kile ambacho yeye siku zote amekuwa akikiamini na kukihubiri. Tunaposema kwamba ni mtu wa misimamo, ni mtu wa misimamo katika kile ambacho kipo katika maandiko ambayo yeye amekuwa akiamini. Ninakumbuka mara moja katika maongezi yetu tu ya kawaida niliwahi kumuuliza nikamwambia, nakuona kama uko radical sana na ni kipindi ambacho watu wanavuliwa wanachama. Huwezi kufikiria kama unaweza kuvuliwa wanachama wako? Akanambia, wakinivua wanachama ninakwenda mahakamani kwa sababu ni haki yangu ya msingi ya kikatiba. Na tulipokuwa tunazungumzia kuhusu CCM kwamba huo ni kama CCM imepoteza mwelekeo, akanambia hapana, misingi ya chama imebakia pale pale, sisi wanachama ndio tumepoteza mwelekeo. Kwa wanachama tukirudi kwenye misingi, chama bado ni bora na chama ni imara. Kwa hivyo hiyo yeye ndio msimamo wake, na ninaamini kabisa kutokana na msimamo huo na kutokana na mabadiliko ambayo yako ndani ya chama sasa hivi ya mheshimiwa mwenyekiti, basi ninaamini kabisa anaweza kuendana na mabadiliko hayo. Sina wasiwasi sana na hilo, japo kwamba ninaamini watu watakuwa wakimpima zaidi na utendaji wa katibu mkuu aliyepita, lakini lazima tukubali kimsingi kwamba katibu mkuu aliyepita alikuwa na mwenyekiti wake ambao alikuwa na uendeshaji wao, na katibu mkuu aliyepita aliweza kwa kiasi kikubwa sana, hasa kuelekea kipindi cha uchaguzi, kuhuisha chama ambacho kwa kinaonekana kabisa kimeanza kupoteza mvuto machoni mwa watu, lakini aliweza kufanya hilo. Lakini tumekuja na mwenyekiti mwingine ambaye ana mtazamo mwingine, focus yake ni nyingine, na ambayo inaendana kabisa na kile ambacho Dr. Bashiru Ally amekuwa akikiamini siku zote.
Profesa, tuangalie sasa mtu ambaye anakabidhiwa majukumu ya kichama.
Naam.
Amegusia kidogo hapa Salim kwamba watu wameshaanza kumpima kulingana na Kinana alivyokuwa anafanya. Wengine wamuita mbuyu. Kwa hiyo sasa wanaangalia mbuyu umeondoka, huyu aliyekuja anaweza kumudu wa kiwango gani? Ukimwangalia Bashiru kwa namna ambavyo umemwelezea, mnyenyekevu, msikivu, katika CCM hii ambayo inatajwa kuwa ni CCM mpya, atakuwa na kazi ngumu kwa kiwango kipi?
Kazi ya Bashiru itakuwa ngumu katika hali ya kwamba katika mwelekeo huu ambao mwenyekiti wa CCM amekwenda nao, ni kwamba pana kundi kubwa la CCM ambalo lilikuwa linajihusisha na kuwa karibu na wafanyabiashara wakubwa wakubwa, labda masuala ya maslahi kuweza kupatikana kwa urahisi. Hili ni kundi ambalo kwa CCM ya Dr. Magufuli linaweza kujikuta kwamba maslahi yao yanaweza kuwa yako katika hali Hali ngumu. Kwa hiyo panaweza kuwa na mmomonyoko huo wa kundi hili. Halafu bado pana unaweza kusema vibaki ama virusi vya Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye alitoka CCM akaingia Chadema. Kwa hiyo pana hilo tatizo ambalo limo ndani ya chama unavyoenda katika msimamo huu ambao Rais Magufuli anaenda nao au mwenyekiti anaenda nao, utakuta kwamba hili kundi hili litakuwa limeachwa pembeni. Sasa linaweza likajaribu na lenyewe ama kujiondoa ndani ya chama ama kuweza kufanya mbinu zozote za kuweza kuhujumu utendaji ndani ya chama. Lakini Dr. Bashiru ana nafasi kwa sababu sasa chama kinakuwa ni chama cha Dr. Magufuli. Ni chama cha Rais Magufuli. Maana yake Kinana ametoka, alikuwa katibu mkuu wakati wa mwenyekiti Kikwete. Sasa hiki chama na mabadiliko yaliyotokea kimekuwa sasa moja kwa moja chini ya Rais Magufuli. Dr. Bashiru anaweza akamsaidia rais ikiwa rais ataruhusu asaidiwe katika masuala ya kuweza kuoanisha yale malengo yake na itikadi ya asili ya CCM ya ujamaa ambao unaweza kwenda na wakati tulionao hivi sasa ambapo utandawazi umeshamiri. Anaweza kufanya hivyo kwa vipi? Kwa mfano, ukiweza kuchukua ile hotuba ya Rais Magufuli kwenye bunge, anapofungua bunge, alieleza malengo yake. Na malengo yake yale yanaoana sana na misimamo ya chama ya kuweza kujenga uchumi wa nchi, ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wananufaika na rasilimali zilizomo ndani ya nchi. Sasa Dr. Bashiru ana uwezo mkubwa wa kuweza kuichukua ile hotuba na kuijengea misingi ya kiitikadi, na kwamba basi sisi kama ndani ya watu wa CCM, viongozi wa CCM waweze kuwa na kauli inayofanana. Hivi sasa watu wakienda wanapotoa hotuba, kila mmoja anatoa hotuba anavyoijua yeye mwenyewe, huwezi ukajua kwamba ni misingi gani inayoongoza chama hiki. Katika mambo yake ya uchambuzi, hilo ni jambo ambalo analiweza. Haidhuru kuteuliwa kwake, ameteuliwa kwa sababu ya ripoti kuhusu mali za ndani ya chama. Hilo atalifanyia kazi. Pana masuala ya utawala ambayo inabidi lazima ayashughulikie, lakini katika ule uwezo wake wa kitaaluma nadhani anaweza akamsaidia mwenyekiti wake katika kuweza kuweka misingi ya kiitikadi inayoambatana na malengo ambayo Rais Magufuli alieleza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na vile vile yameelezwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM.
Salim amekigusia kidogo hapa profesa kwamba huenda akakutana na makundi, na tukumbuke kwamba huyu alikuwa ni mwenyekiti wa ile kamati ambayo ilihakiki mali za CCM. Kuna watu ambao huenda kwa namna moja ama nyingine wakatajwa, na maanake kwamba inawezekana kukawa kuna kundi jingine tena likaibuka ukiachana na haya mawili ambayo ameyataja profesa. Kwa namna unavyomjua, atamudu kukiunganisha chama ili kirudi kimoja, watu wajue kwamba haya yalifanyika kwa ajili ya nia njema na si lengo labda la kumchafua mtu fulani ndani ya chama.
Ya, labda niseme tu kwamba wakati profesa anataja hayo makundi nikawa najiuliza kwa nini amelisahau ile kundi ambalo ndio kubwa na ndio baya zaidi kwake yeye sasa hivi. Makundi yote yaliyopita yeye hayamhusu sana.
Ndio. Naam.
Yanamhusu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yanamhusu kwa sababu ameingia aliyakuta, lakini yale kuyalainisha ni rahisi kuliko hili ambalo yeye sasa ndio chanzo cha kundi hili ambalo ni kubwa sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu unapozungumzia mali za chama ni nyingi mno. Pamoja na kwamba tume ya Jaji Kisanga ilizungumzia kurudisha mali hizi za chama ndani ya mikono ya serikali, chama kikawahi kwenda bungeni na kujaribu kutunga sheria za hapa na pale.
Kwa bado zimebakia kuwa ni mali za chama, lakini ni mali ambazo zimekuwa zikiwanufaisha watu binafsi kwa muda mrefu sana. Kuna mali ambazo unadhani ni za watu, unapopita na kuziona wengine hata chama walikuwa hawazijui kama ni mali za kwao. Sasa watu hawa wote ni waathirika wa hii ripoti.
Sawa sawa sawa.
Sasa kwa kweli ndio kundi baya zaidi kuliko hayo mengine yote.
Sawa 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 sawa.
Lakini ninavyomuelewa mimi Dr. Bashiru ni kwamba ni mtu ambaye pamoja na misimamo yake anapenda kufanya kazi katika misingi ya falsafa, misingi ya nadharia za chama. Kwa hiyo ninadhani na nina imani kabisa kwa kushirikiana na mwenyekiti na staili ya uongozi ambao wameamua kuja nayo, haya makundi wanaweza wakayadhibiti. Wanaweza wasiyaondoe, kwa sababu kuyaondoa ni kitu kimoja na kuyadhibiti ni kitu kingine. Lakini kutumia kanuni, sheria na misingi ya chama, nina imani kabisa hiyo kazi anaiweza ya kuyadhibiti haya makundi. Labda anaweza kuibuka tena mbele ya safari huko, lakini angalau katika kipindi hiki cha utawala wake ninavyomuelewa mimi. Lakini pia pamoja na hayo yote, Bashiru ni kiongozi mzuri, ni mwanadiplomasia. By his very nature yuko diplomatic sana. Kwa hiyo naamini kutumia uwezo wake huo, na nilikuwa namwambia profesa hapa kwamba he is a very good orator, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongea na kuwashawishi watu, ana ushawishi mkubwa sana mbele za watu. Kwa hiyo naamini kwa kutumia sifa hizo bado ana uwezo wa kuyaunganisha haya makundi na kuweza kufanya kazi pamoja, japo yasifanye kazi kwa kushikamana kama ilivyokuwa zamani, lakini anaweza kuja na kufanya kazi pamoja kukisogeza mbele ya chama, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa wote lengo lao ni kwamba chama kipite kwanza, kishinde kwenye uchaguzi, maslahi mengine yanakuja baadaye. Na ndio nafikiri kitu ambacho Chama cha Mapinduzi imeweza kujipambanisha, kujitenganisha na vyama vingine. Wamejipambanua wazi katika hilo, pamoja na mivurugano mingi ambayo wanakuwa nayo, lakini inapokuja katika hali kama hii, jambo la kwanza ni kwamba ngoja kwanza tuingie kwenye uchaguzi, kama ni serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, tushinde kwanza, mengine yanakuja baadaye. Nafikiri pia inasaidiwa pia na kwamba keki yao ni kubwa pia, kwamba wanaweza kugawa keki ili watu wakaweza kutulia, lakini ninaamini kwamba uwezo huo anao kwa sababu ni mtu ambaye kama nilivyosema ni mtu wa kusikiliza zaidi, lakini pia ana diplomasia nzuri sana na ana uwezo wa kutumia uwezo wake wa kidiplomasia kuweza kuyaunganisha haya makundi.
Profesa, moja ya maneno ambayo ameyasema hadharani katibu mkuu mpya wa CCM Dr. Bashiru Ally kwamba yeye ni mtendaji, hatohitaji kusimama majukwaani na kwenda kupiga maneno huko. Huko ni kwa wale ambao waliomba kura na wanahudumu kwa miaka 5. Kwa siasa zetu, katibu mkuu anatosha kubaki tu huku nyuma kuachia wale wanasiasa kindakindaki kwenda kupiga siasa majukwaani?
Hiyo itakuwa vigumu ukitazama kwamba mnaweza ukashambuliwa. Katika siasa zetu zilivyo ni kwamba wakati wote unaweza ukashambuliwa wewe, ukawa ndio target, ndio shabaha zote, mikwara yote, madongo yote, matope yote yanatupiwa kwako. Kwa hiyo ni lazima uweze kujibu. Lakini pia kama atafanya kazi na hasa katika hali ya kuwa yeye ni muamini wa falsafa ya Mwalimu Nyerere, itabidi aweze kuieleza hii katika mazingira yaliyopo hivi sasa. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba utakuwa huna siasa za majukwaani, labda kusema kwamba mikutano ya hadhara imefungiwa, hapana, lakini kueleza msimamo wa CCM lazima kama katibu mkuu aweze kueleza. Na pia ana changamoto. Rais ni mwenyekiti wake ni rais, na yeye sio mwanasiasa asilia wa ndani ya CCM au hata nje ya CCM. Wote unaweza kusema kwamba hawajawa wenye viti wa tawi au katibu wa tawi la CCM au katika ngazi hizo. Kwa hiyo lakini rais yeye anazungumza lile ambalo alionalo. Sasa mtu ambaye anaweza kumsaidia rais katika kufafanua msimamo wa chama, falsafa ya chama, atakuwa ni katibu mkuu. Na huwezi ukawaachia ukasema kwamba labda waliochaguliwa wabunge au waliochaguliwa wenye viti wa mikoa wao ndio wakawa wafafanuzi wa mambo haya. Kwa hiyo yeye akisema kwamba anafanya kazi ofisini, itabidi labda kuwapa miongozo hawa watu wengine kwamba sisi tunapozungumzia sera zetu tuweze kuwa na vibwagizo hivi ambavyo watu waweze kujua CCM ya sasa inasimamia mambo gani. Maanake ya rais anapozungumza jambo ambalo watu wamelipokea sana ni hili la kutumbua majipu. Sasa unahitaji uweze kulipa nyama. Kulipa nyama hiyo tunatumbua majipu kwa sababu tuna mwelekeo wa kuweza kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida, rasilimali za nchi ziwasaidie wananchi wa kawaida. Hiyo itakuwa ni kazi muhimu ya Dr. Bashiru. Lakini kwa kuongezea tu katika ni mwanadiplomasia. Sasa katika siasa hizi, ukiingia katika siasa za siku kwa siku, kwamba ni lazima uwe kwamba ukipigwa ngumi uweze kurejesha.
Kurudisha
Sasa
Jino kwa jino.
sasa hilo itabidi kwa jinsi alivyo, kwa nature yake ni mtu ambaye ni mwanafalsafa, ni mwanadiplomasia, lakini katika huko katika mikwara ya siasa ilivyo huko kuna kutupiwa ngumi ghafla ghafla, basi lazima na wewe uweze kuwa mwepesi wa kurudisha, kuzijibu.
Kuzijibu.
Naam.
Salim, tayari watu wameshaanza kurejelea mambo ambayo na misimamo aliokuwa akibainisha hadharani Dr.
Naam.
Bashiru Ally, ikiwemo swala la katiba mpya. Lakini mwenyewe amefika amesema kwamba sasa ataendana na kile cha chama chake kinachotaka na katiba ambayo iliyopo, na wakati alikuwa akizungumza kama mchambuzi na mhadhiri, lakini sasa misimamo yake itakuwa ni ya katibu mkuu. Je, historia itamhukumu kwa yale ambayo alishayafanya huko nyuma na kuleta dosari katika utendaji wake?
Hapana. Ni lazima tuweze kutofautisha baina ya Bashiru kama mtu huru, mchambuzi huru, lakini na upande wa pili kuna Bashiru ambaye ni katibu wa chama. Akiwa Bashiru ambaye ni mtu huru, ni mchambuzi huru, ana uwezo wa kutoa maoni yake, kuangalia hali halisi ilivyo, na kama nilivyosema, kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda chini kwa wananchi kuwasikiliza, anajua mahitaji yao ni nini. Lakini sasa amekuwa katibu mkuu wa chama. Chama kina misingi yake. Chama sio mtu mmoja yeye peke yake kwamba misimamo yake ipeleke kwenye chama. Chama kina falsafa yake tayari, kina mtazamo wake na kila kitu chake. Sasa moja katika mawili angeweza kufanya, ama kukataa ile nafasi ambayo alipewa na kusema kwamba natamani kuwa Bashiru huyu huyu ambaye niko sasa hivi. Lakini kwa sababu amekubali hiyo, lazima aendane na matakwa ya chama, kwa sababu chama ndio kimempeleka pale alipo. Kwa yeye kile ambacho chama kinaamua katika vikao vyake, yeye inabidi lazima alisimamie hilo. Wanaita collective responsibility. Japo mimi baadhi ya wakati naweza kuita kama ni collective irresponsibility ambayo inakuwa na mambo yake mengi mengi tu. Sasa katika hilo tukimhukumu kama Bashiru mchambuzi, tutakuwa tunafanya makosa. Kwa sababu uchambuzi wake wote sasa hivi ni lazima utie kapuni, hauwezi kufanya kazi tena. Lazima sasa hivi asimamie misingi, asimamie misimamo ya chama, kwa sababu anakwenda na collective responsibility. Kwa hiyo akikiuka hayo, maana ni kwamba tayari hata nafasi yake ya ukatibu wa chama itakuwa haimfiti tena. Sasa anachoweza kupeleka kwenye chama sasa sio zile kauli zake za nyuma zilizopita, kwa sababu hata wenzake wengine walikuwa na kauli walipopita huko nyuma walikuwa na kauli zao ambazo zilikuwa ni controversial tu, lakini baada ya kupata nafasi tunakuta kwamba wameendana sana na mitazamo ya chama. Tukimwangalia kwa mfano katibu mwenezi wa chama Humphrey Polepole, misimamo yake wote tunamjua huko wakati akuwa mjumbe kwenye ile kamati ya katiba, lakini baada ya kuwa msemaji wa chama bila badilike moja kwa moja. Tunajua misimamo ya Profesa Kabudi hasa kuhusu swala la muungano na utata wa kikatiba baina ya rais wa muungano na rais wa Zanzibar, lakini baada ya kuingia tumemshuhudia akisema kwamba hakuna huo utata. Lakini sasa sio wao, ni taasisi ambazo wameingia sasa zinataka wawe hivyo. Kwa hiyo kumhukumu kwa historia nadhani tutakuwa tunafanya makosa.
Profesa, muda wetu umekimbia kwa dakika moja. Unadhani kwamba atahukumiwa kwa historia yake ya huko nyuma?
Hapana, kuna mambo ya msingi kama alivyoeleza, ni kwamba ukiingia katika taasisi inabidi uweze kufuatana na ile taasisi ilivyo. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo wewe unayaamini na taasisi ulioingia inaweza kuwa inayapinga yale unayoyaamini. Na jambo jema kwa ikiwa utashindwa kurekebisha kwa ndani, sio kwa kutoa kauli hadharani, lakini kwa kujaribu kuwashawishi ndani. Kwa mfano swala la kujenga demokrasia, maana CCM ni chama dola, ni chama ambacho kipo na kinatumia serikali kubakia madarakani. Bashiru kama mchambuzi ni mtu ambaye anaamini pia katika ujenzi wa demokrasia, lakini demokrasia shirikishi ya watu wawe na kauli. Sasa ikiwa hilo silo linalojengwa na yeye anaamini katika demokrasia ya watu, je, ataendelea katika kuibaka demokrasia, kutuibia kura, na yeye awe mshiriki katika mipango ya wizi wa kura? Sasa haya ni changamoto nzito ambayo itakuwa nafsi yake itabidi aweze kujiamulia mwenyewe kwamba je, tutaendelea na hili au tuweze kulibadilisha? Nikishindwa kulibadilisha nachukua maamuzi gani?
Naam, tumekuwa katika Mizani ya Wiki pamoja. Anamalizia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kuelezea tu namna ambavyo mtu anatakiwa aishi kulingana na alikotoka na mahali ambapo yupo kwenye taasisi husika. Tumekuwa sote pia na Salim Hamadi, yeye ni mchambuzi pamoja na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shukrani sana.
Sasa asante bwana, shukrani.
Naam, lakini pia nimekuwa naye Profesa Ibrahim Lipumba hapa tukiangazia CCM ya katibu mkuu wake mpya Dr. Bashiru Ally kwa ili namna ambavyo ataweza kuiongoza taasisi hii. Kumbuka yeye amekuwa ni msomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Ben Mwang'onda. Niite Nurdin Selemani, kwa heri kwa leo.